Naam, watahiniwa 26 wa kidato cha nne waliokamatwa katika shule ya msingi ya St. Teresa eneo la Starehe, Nairobi, walipatikana na nakala ya karatasi za mtihani kwenye simu zao za mkononi. Kulingana na katibu katika Wizara ya Elimu, watahiniwa hao walikuwa na mipango ya kupokea majibu ya maswali kupitia simu hizo. Sharon Baranga na taarifa hiyo.
Ni siku ya 9 tangu watahiniwa wa KCSE walipoanza mtihani wa nadharia kote nchini. Wiki hii kumekuwa na taarifa za kuibua wasiwasi kuhusu mtihani tenzi wa kemia uliofanywa Ijumaa wiki jana. Hofu ilitokana na madai kuwa kemikali inayojulikana kama xylene haikuwa salama kwa wanafunzi.
This is a chemical that we have used all these times in our schools. Teachers themselves who are examiners, they prepare it, they look at the reactions, what are the effects. So they analyze all this. By the time it lands in an examination room, it has gone through so much.
Baadhi ya walimu walidai kuathirika kiafya baada ya kutumia kemikali iliyotambulishwa kama Q ambayo ni xylene.
Every other chemical, I can tell you, if you mishandle it, it will give you a problem. Chemistry is one of that subject which is done by literally all our students, 700,000 of them. If we had a problem with 700 of our students today, I tell you it would be a disaster.
Wiki iliyopita kulikuwa na visa vya watu waliojaribu kuiba mtihani wa KCSE hasa katika vituo vya kibinafsi vya kufanyia mtihani. Wiki hii kumekuwa na visa vya utovu wa nidhamu.
Some 9 boys refused to be frisked. Thereafter said if they must be frisked, then they would rather not do the exam and walked away.
Hivi leo watahiniwa wamefanya mtihani wa dini yani CRE, IRE, HRE na somo la biashara. Mtihani wa KCSE utakamilika tarehe 27 mwezi huu. Sharon Baranga, NTV.